Anasema onjeni muone jinsi Bwana alivyo ni mwema. Napiga tarumbeta, napiga mbiu watu wa Mungu. Onja uone Bwana alivyo ni mwema. Onja kuendesha toyo yako ukiwa na Bwana Yesu utaona. Onja Yesu utamwona alivyo ni mwema. Kufanya biashara yako ukiwa na yeye. Onja kwenye ndoa yake, ndoa yako ulio nayo, yaani utamwona alivyo ni mwema. Tembea naye ukawe ukiwa kwenye ndoa. Haleluya. Kwenye biashara yako, hebu tembea naye. Kwenye ujana wako, hebu tembea naye, utamwona jinsi alivyo. Mbona mambo yanaenda tu? Mbona ukimwamini huyu Bwana, mbona mambo yote yataenda tu? Sio kwamba eti kazi zitagoma, toyo sitaweza kuendesha, yaani mambo ndio yanatiki zaidi. Bwana saidie sana. Ukiacha kuiga hicho unachoiga ambacho hakina, ni giza tupu mbele, ambapo ukijui chanzo chake ni nini. Mbona maisha yanaenda tu, watu wa Mungu? Mbona vijana wenzangu mambo yanaenda tu? Mbona vijana wenu wa Mungu hamna kuota ombaomba?
Baba sifungue makanisa.
Haleluya! Ipo njia ambao watu wengi wameikimbilia ionekanayo safi machoni pa wenyewe, lakini neno la Bwana sema kwamba mwisho zake ni njia za mauti. Imwamini nuru ingie ndani yako. Haleluya! Mambo mbona yanaenda tu. Binti uliye mzuri, ukiachana na zile tabia mbaya. Nilisema juzi ya kwamba kijana, unapokuwa ukifanya, unajua utakatifu ni mtaani unapoishi, yaani kudhihirika kwamba unamwabudu Mungu wa kweli. Mtu akikutazama akuone kabisa hapa kuna Mungu hapa. Ni maisha ya mtaani unaoyaishi. Achana na maisha ya mtaani, achana na maisha ya kanisani, achana na maisha ya nyumba ya ibada. Mnapokuwa mnasema kwamba tunamwabudu Mungu, utakatifu halisi na kujua kwamba nuru iko ndani yako. Maisha ya mtaani unaishije? Kuna watu wanapotoka kwenye nyumba za ibada ni wahuni kama watu wengine, ni malaya vile vile, wasengenyaji vile vile, wavuta bangi vile vile. Nilikuwa na mwanangu mmoja yuko kwenye bara la Amerika. Mwanangu huyo yuko kwenye bara la Amerika, ananishuhudia jinsi nyumba vya ibada vilivyooza kule. Ananiambia vijana wanaingia mle, wengine ni mashoga wapiga vinanda, Bwana saidie sana. Wengine wavuta sigara, anapiga kidogo ngoma hapo, anatoka nje kwanza, anapiga kidogo. Bwana saidie sana, anapiga kidogo, anarudi. Haleluya. Wanawake nao kama magahaba. Ananiambia jinsi kanisa ilivyoharibika. Ndio maana nakwambia kwamba utakatifu, ili uweze kuviashiria vitokee kwamba wewe una nguvu ya utakatifu. Angalia, tunapoangalia maisha unayoishi mtaani. Nikasema na Tanzania na Afrika kwa ujumla, kanisa tayari imeshavamiwa, waombaji wameshavamiwa, vijana wameshavamia, wahubiri wamehalalisha uovu ndani ya kanisa. Ndio maana uko kama ulivyo
Baba
na parapanda inalia na unyakuo uko karibu. Je, baba yangu, ni kiasi gani unamuumiza mchungaji aliyekubatiza? Jinsi gani wazazi, dada, unajiposti, mama yuko kijijini na mwambie umeenda kutafuta pesa, pesa yenyewe ni ya kimalaya. Wanakuona mwisho wa siku anapata neno, mjomba wenu nyumbani anapata kasimu, anafungua Instagram, anafungua Facebook, anakuja mtu wa kwanza rafiki ni mtoto wake. Umejiposti nusu uchi. Wanaumiaje wazazi? Bwana atusaidie sana. Wanaumiaje wazazi? Nje ya kwamba umeokoka, umeacha uovu na uabudu Mungu, mtu tu wa kawaida umemlea mtoto kwenye njia nzuri, umekaa naye, baada ya mtu ukamwona anafanya vituko kama vile, anaumia kiasi gani? Yesu sasa, sisi ni wanadamu, yeye aliyetufia msalabani, damu ikadondoka, akapigwa, akalia, akasema Mungu wangu, kwa uchungu mkuu. Anaumia kiasi gani? Haleluya! Anaumia kiasi gani? Watu wa Mungu lazima tutafakari, tutoke kwenye utumwa, tuiamini kweli. Hai. Hawezi ukasema, yeye anasema kila mwaminie atakuwa na uzima ndani yake. Ehe. Mstari wake wangapi hapa? Mstari wake wa 13. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, Shuhuda wako si kweli. Haleluya. Ukitaka kuamini maisha yote anasema amempa Bwana maisha yake. Unayekujua unakotaka, ukitaka kujua mtu anayekwambia kwamba mimi ninamwamini Mungu ninamwabudu au ana dini yoyote ile, ukitaka kumwamini anayoshuhudia ni kweli, muangalie maisha ya mtaani anayoishi, muangalie sehemu zake ambao ya kina, utamwona, utajua kwamba ni kweli, utajua kwamba ushuhuda wake ni kweli. Mafarisayo, Yesu anajishuhudia, lakini wanamwambia ushuhuda wako sio kweli. Wakamfuatilia wakakosa sehemu ya kumshtaki. Alikuwa amejaa uzima ndani yake. Maandiko anasema hivi, mtakuwa na uzima nafsini mwenu kama vile Baba alivyo na uzima, na nyinyi mtakuwa na ule uzima. Anasema kitabu cha Petro wa kwanza ule mstari wake wa pili, ile sura ya pili pale, anasema kwamba iweni watakatifu kama vile yeye aliyewaita kuwa watakatifu. Haleluya. Sikilize, shuhuda wako si kweli. 14 tuone. Yesu akajibu akawaambia, mimi ningaa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na ninaendako, lakini ninyi hamjui mlikotoka wala mwendako. Bwana atusaidie sana. Yoyote anayefanya ukatili au uharibifu, uasi, na huko anasema anamwabudu Mungu, haujui ukwendako. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, nataka narudia tena, haujui ukwendako. Inawezekana ni nabii, inawezekana ni mtume, mwinjilisti, mashehe. Kama hutajikita kwenye ile kweli Mungu halisi, yani aliyeja anayedhihirika, ukuwe kimbilio la wengine, uwe mtu wa kuiga. Nataka nikwambia, ujue ulikotoka na kuna wale ukwendako, ujue ni giza tupu. Bwana atusaidie sana. Watu wanajua kombolewa na Yesu kwa damu ya msalaba. Yaani anayejua kwamba ninaenda wapi, nimetoka wapi, ndiye anayeweza kusimamia kusudi la Mungu. Anaweza kumtetea Mungu mahala popote, katikati ya watu wanaozungumza ubaya, katikati ya kundi linaloenda kuangusha kwenye dhambi, anakimbia, anajitenga na hao watu, anajitengenezea mazingira mazuri. Kila tabia ili ikuache, hey, lazima uchukue hatua ya kujitenga na mazingira fulani. Baada ya kumwamini Yesu Kristo, lazima utafute njia nyingine. Wewe ni kijana, umeteseka, mambo yote umeweza, lakini zinaa imekushinda. Zinaa inatengenezewa mazingira. Haleluya. Uzinzi unatengeneza mazingira ili uweze kukuachia. Maandiko anasema ya kwamba enyi wanawake wa Yerusalemu na vijana, msiyachochee mapenzi kabla ya wakati wake. Haleluya. Manake kama kila siku unakaa kwenye sehemu za ajabu, haleluya, hakikisha zinaa itakuwa ndani yako. Mimi sawa, ninaenda kanisani, lakini nina roho ya kujichua, nina roho ya kujizini mwenyewe. Nataka nikwambie, tengeneza mazingira kuachia hiyo roho, utakufa huko. Bwana atusaidie sana. Wangapi tumeona wajana wamekuwa kijizini wenyewe, wamefia kwenye nyumba, watu wameamka, watangazaji wakuta wamefia ndani. Hey, lilipogundulika tatizo ni hilo. Haleluya. Tengeneza mazingira, mtu wa Mungu, kungali neema ipo. Anasema ya kwamba msingi wa Mungu, neno la Bwana ni moto ulao, neno la Bwana ni upanga ulao, ni jepesi la kutambua kila roho. Haleluya. Nisikilize hapa. Anasema atakuwa na uzima wa milele. Anasema kila Yohana 1 mstari wa 12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Na wana wa Mungu ni wapi? Yoyote anayeongozwa na Roho wa Bwana na kumtii, huyo ndio mwana wa Mungu. Naomba nisome hapa. Watu bado ni watumwa. Dunia tulio nayo wengi na wapepeta kama ngano. Na Yesu alisema kwamba shetani ameruhusiwa nyinyi kuwapepeta kama ngano. Imani pekee ndio inahitajika ndani ya mtu. Na maandiko yanasema kwamba imani inakuja kwa njia moja tu. Ayayaya. Unajua kwa njia ipi? Kwa kusikia neno lake Mungu.
Kwa kusikia habari za Yesu Kristo. Imani inakuja kwa kusikia, huja kwa kusikia neno la Bwana. Dunia tulio nao watu wamelipuzia neno, wamemkataa Bwana, ndio maana imani haiko ndani yao. Wanapokuwa wakihubiriwa wanakuwa wamejizima data kabisa, yaani kana kwamba hujui kinachoendelea. Neno la Mungu ni panga, ni moto ulao.
Njia ndogo tunapasua uzazi. Ongeza njia. Oya.
Bwana Yesu atusaidie sana. Mitandao yenyewe imejaa ukatili, mitandao yenyewe imejaa zinaa. Unautumiaje mtandao wako, mtu wa Mungu? Badilisha njia. Nasoma 15. Anasema yeye anajua anakokwenda. Na wewe mtu wa Mungu, baada ya kuiamini kweli, tafasiri yake umeshakwisha kujua sasa unakwenda wapi. Haleluya! Asiyejua anakokwenda hana mwelekeo, hana ramani. Uniahidi ewe Bwana, uniachi mpaka mwisho wa dari ulisema. Sikiliza nikusomea hapa. Nami najapokuwa nami nija, mstari wa 10 na ngapi? Wa 15.